Nipo hapa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba na kujuza na kukupeleka moja kwa moja viwanjani ujue yote ambayo yanajiri. Hujambo na karibu kwenye makala ya Zilizala Viwanjani. Na nguvu kweli kweli, manake siku ya kwanza kurejea nipikiwa nyumbani, nimetembea kote kote, kisha wakaniambia kwamba basi nenda ukafanye yote ambayo unapenda kufanya. Sasa nimerejea kuyafanya mwaka mpya 2026. Naitwa Davis Mberia. Hii leo tunayo mengi manake uteo umejaa. Zungumzia mchezo wa pale soka. Kuna michuano ambayo inapigwa hii leo kuhusiana na klabu bingwa barani Ulaya, lakini pia kuna pale maandalizi ya dimba la AFCON 2027. Unajua kwamba Kenya, Uganda na Tanzania watakuwa hasa waandalizi. Tayari maafisa wa CAF wameelezea kwamba watakuwa wanadunda humu nchini kwa ajili ya kufanya ukaguzi na kuzungumza na kamati andalizi ya mashindano haya humu nchini ikiongozwa naye Nicholas Musonye. Lakini kando na hayo pia tutakuwa tunaangazia hasa maandalizi ya shule za upili ambazo zinajinoa kwa ajili ya michezo ya shule za upili ambayo itakuwa inaandaliwa hatua ya kitaifa mwezi wa 4. Shule hizi ni zipi na je, zinajiandaa katika fani zipi? Lakini juu ya hayo, hii leo gumzo kubwa litajikita katika hasa mchezo wa ulengaji shabaha. Bwana, wewe uliye pale nyumbani unawajua hawa walengaji shabaha? Unaojua huu mchezo? Humo ndani nitakuwa namshirikisha hasa kocha wa mchezo wa ulengaji shabaha ambaye ni Sami Onyango, yupo nasi. Sami, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani bwana. Shukrani zaidi. Hey, karibu sana.
Asante sana. Asante sana.
Nikikuona nafurahi na nikikuona najua kwamba usalama wangu
Asante, na mimi nashukuru. Kenya ni nchi, Kenya ni nchi kuna usalama.
uko
Kenya ni nchi kuna usalama.
kwamba si mchezo tu peke yake.
Na tunaishukuria sana, tunakubali sana.
Vipi bwana, uko fiti?
Asante, nashukuru.
Wiki imekwaje?
Alhamdulillah, kila kitu ko salama.
Weekendi Arsenal ama Man U?
Kila kitu ko shwari. Mimi ni mtu wa Arsenal. Mimi nilikuwa mtu wa Man U nikaondoka hivi, sasa naona timu ya kwangu imeanza kuinuka inuka, lakini sasa mimi niko kwenye Arsenal.
Ndio manake umenyamaza sana weekend, hautaki kuzungumza.
Najua yao chao kiko motoni, najua tuko mbele kwa mapointi, kwa hivyo tuko sawa.
Tuko sawa basi. Huyo ni Sami Onyango ambaye ni kocha wa mchezo ulengaji shabaha, atakuwa anatueleza mipango iko vipi na je, kuhusiana na kukuza talanta hasa mashinani katika mchezo huu wameweka vipi miundombinu hasa mwaka wa 2026.
Tuko sawa ndugu yangu.
Swali la siku linajikita pale katika hasa mechi za leo za klabu bingwa barani Ulaya na kuuliza wewe kama hasa shabiki wa klabu bingwa barani Ulaya, Napoli wako nyumbani dhidi ya Chelsea katika mechi.